Kindiki amewaonya viongozi waliopo serikalini na kwenye upinzani wanaokisiwa kuchochea vurugu za kisiasa nchini. Vilevile Kindiki amesema kuwa serikali inachunguza viongozi kutoka kaunti 19 wanaodaiwa kutumia mtandao kuchochea vurugu. Kindiki alizungumza alipokuwa akishiriki kikao cha seneti hii leo, ambapo amebainisha kuwa hatua zitachukuliwa dhidi ya watu watakaohusika katika kuchochea ghasia.
Suala la kuangamiza uhalifu na mashambulizi nchini limekuwa moja ya masuala muhimu ambayo yamesababisha Wizara ya Masuala ya Ndani kwa ushirikiano na mashirika mengine ya usalama kuingilia kati. Waziri wa Masuala ya Ndani Profesa Kithure Kindiki katika kikao cha Seneti hii leo ametahadharisha viongozi waliopo serikalini na kutoka upinzani kwa madai yao kuchochea vurugu kutokana na tofauti za kisiasa. Vilevile Kindiki amesema kuwa serikali inachunguza viongozi kutoka kaunti 19 ambao wanadaiwa kutumia mitandao na kuunda makundi ya kuchochea ghasia nchini.
And even among political leaders, please, those of us who are festering groups of people who are using violence to perpetuate whatever outcomes, you are endangering our national security. Stop it. It will be very brutal.
Kuhusiana na migogoro ambayo hushuhudiwa mipakani, Kindiki amedokeza kuwa Wizara ya Mambo ya Ndani haitaruhusu migogoro hiyo kuendelea nchini, ambapo alitaja ukabila na tofauti za utamaduni kama vyanzo vikuu vya migogoro hiyo.
In the national security sector, that we are not going to allow criminals and characters who want to bring violence, crime, negative ethnicity, and destructive politics in a very honest discussion among neighbors as to where borderlines lie.
Kwa suala la athari ya mabadiliko ya tabia nchi, Kindiki amewataka viongozi kutochochea wananchi kukiuka maagizo ambayo yanatolewa na serikali, huku akitaja kuwa maagizo hayo ni kwa manufaa yao na kuwaepusha na athari za mafuriko.
Leaders, influencers, politicians and all other people in positions of authority and influence to desist politicizing or even inciting the public, especially when security alerts and security orders have been issued. They are for the public safety. They are not for politics. They are not for other things.
Hata hivyo, Kindiki amehimiza wananchi kushirikiana na maafisa usalama ili kuhakikisha kuwa juhudi za kumaliza uhalifu zinaafikiwa. Dorothy Musyoka, Runinga ya KU.